Ujambo mtazamaji popote pale ulipo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na ningali na kuomba kwa unyenyekevu, enda pale kwenye YouTube niunge mkono kwa kusubscribe. Tafuta Benson Mwanza pale kwenye YouTube kisha subscribe na Mungu atakubariki. Moja kwa moja tuweze kwenda katika neno lake Mwenyezi Mungu, na hili nataka kuzungumzia jambo ambalo linakaa kawaida kwetu lakini lina uzito kwake Mwenyezi Mungu, na pia tumeagizwa neno lake Mwenyezi Mungu kufanya hivyo. Leo nataka kuzungumzia kutenda mema na kuwajali wengine, kwa sababu ni mojawapo ya dhabihu zinazompendeza Mwenyezi Mungu. Kutenda wema na kuwajali wengine ni mojawapo ya dhabihu na ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu. Tuanze na kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ni ya 18 mstari ni wa kwanza hadi 15. Na sitaweza kusoma kile kifungu chote maana ni kirefu. Nisome tu mistari kadhaa kisha tuendelee. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake pale mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu wawili ama watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini na akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nikalete chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye mwendeni iwapo mmejia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Hili neno lake Mwenyezi Mungu. Na unamwona huyu ni Ibrahimu, na neno la Mungu linatuambia Bwana aliamua kumtembelea Ibrahimu, alimtokea Ibrahimu. Na pale katika mstari wa pili, huu ni mstari wa kwanza. Mstari wa pili, Ibrahimu anaona watu watatu. Na katika mstari wa tatu, Ibrahimu anatambua kwamba wale tu si wageni tu, lakini ni Mungu. Na ndio maana unaona anawainamia, ndio maana unaona anawaomba angalau waketi na yeye, angalau waweze kula kwake. Maana alijua kwamba Mungu anapokutembelea lazima hali zako zitabadilika. Na hapa Ibrahimu aligundua Mungu, na ashukuriwe, maana aligundua kwamba alikuwa ni Mungu na ambaye alikuwa ameamua kumtokea, na ili aweze kuthibitisha agano lake na huyu Ibrahimu. Lakini Ibrahimu angekuwa mtu kama sisi siku ya leo, kuna uwezekano angeendelea kukaa katika ule mti na aendelee kujipa shughuli, maana ilikuwa mchana, kajua kalikuwa kamewaka, lakini hakufanya vile. Wengi wetu sisi hujipa shughuli hata tunapoongeleshwa na watu ambao hatuwajui. Wengi wetu hujipa shughuli na hata tunapotembelewa na wageni na watu ambao tuwafahamu. Wengi wetu hata tutaki kuwapea maji kwa sababu wametuomba. Wengi wetu wengine wametuomba tusaidie na 10 bob, tuko nayo, lakini kwa maana ni mgeni hautaki kumsaidia. Angalia, Ibrahimu alitembelewa na wageni, lakini nashukuriwa Mungu maana alitambua alikuwa ni Mungu. Na pale unaona ya kwamba katika pale wale wageni baada ya kula, maana walimwambia fanya hivyo umetenda, walimuuliza mkeo Sarai yuko wapi? Na akamwambia Ibrahimu, wakati kama huu mwaka ujao atakuwa na mwana. Na unaona Sarai alisikia hilo na akacheka, maana alikuwa mzee. Lakini Mungu alimtembelea Ibrahimu kupitia wageni. Ni mara ngapi Mungu amekutembelea na alikuwa ameleta baraka ya maisha yako na wewe ukapuuza wale wageni? Ni mara ngapi Mungu amekuja kwako kupitia mgeni akakuomba usaidizi lakini ukakosa kumpa? Na ndio maana leo hii nimekuambia na tunataka tuangalie kutenda mema na kuwajali wengine ni mojawapo, shika hilo, ni mojawapo ya dhabihu zinazompendeza Mwenyezi Mungu. Wale wa malaika, yule malaika walikula na pale wakaacha baraka katika nyumba ya Ibrahimu. Ibrahimu angeendelea kujipa shughuli, kuna uwezekano angeendelea kusubiri yule mwana, kwa sababu Mungu aliamua kumtembelea na akakuja kama mtu.
Na angalia pale katika kitabu cha Mathayo, na ili uweze kusoma jambo pale, Mathayo 25 mstari wa 35 hadi wa 40. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja mkanitazama. Ndipo wenye haki, angalia pale, wenye haki hawa ni watu wanaostahili mbele zake Mwenyezi Mungu, ni watu wanaelewa neno lake Mwenyezi Mungu. Wakamjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuwa na njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Unaona, ni maswali yanaulizwa pale. Mstari wa 40, acha niruke hadi 40. Na mfalme akajibu akawaambia, amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea na mimi. Angalia pale, kadri mlivyowatendea nao ndugu wangu wadogo, mlitendea na mimi. Na neno la Mungu katika Yohana inasema, iwapo huwezi ukampenda huyu jirani unayemuona, hauwezi ukasema unampenda Mungu. Na hapa unaona Yesu Kristo anawaelezea, nilikuja kwenu, ni mtu tu alikuja kwako akiwa na njaa ukampuuza, akiwa uchi au kuona ni vizuri kumfunika uchi wake, akiwa na kiu au kuona ni vizuri kumnywea maji ama kumnywesha maji, lakini ukaona tu ni mgeni tu wa kawaida. Ibrahimu hakuona wageni wa kawaida, lakini aliona Mungu, kwa sababu ni kana kwamba ufunuo alikuwa ameupata. Maana unaposoma pale Mathayo ukimalizia nasema, kisha akawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa. Kwa sababu kuna jambo moja nataka ushike hapa. Mungu ni upendo na lazima tuwapende wengine, na Yesu Kristo akatupa amri mpya, tuwapende, pendaneni nyinyi kwa nyinyi, kumaanisha upendo wetu utawavutia. Na unaona Yesu Kristo pia anawapa mfano na Msamaria mwema. Kati yao nani alikuwa Msamaria mwema? Ni yule aliyemsaidia, akumjua, akumfahamu. Mungu anataka tuishi hivyo, maana katika kumsaidia huyo mtoto yatima, katika kumsaidia huyo aliye na njaa, pale unamsaidia Mungu. Na Mungu anasema hivi, usichoke kutenda wema, maana kwa wakati utavuna. Unapomtendea mtu mwema, unapowajali wengine, hiyo ni mojawapo ya dhabihu zinazompendeza Mwenyezi Mungu. Dhabihu nyingine inayompendeza Mwenyezi Mungu ni moyo uliovunjika na kubondeka mbele zake. Lakini hii pia anasema ni dhabihu pia inayompendeza. Na tunaona wale ambao Mungu alikuja kwao akiwa na njaa kwa mfano ya mwanadamu. Huyo mwanadamu unayemuona, unaona wanaambiwa ondokeni, endeni katika ziwa la moto. Kumaanisha hiyo ni dhambi. Kutokuwa mwema, kutotenda mema, hiyo ni dhambi. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo, tujifunze kutenda wema, tujifunze kuwajali wengine. Maana Waibrania inasema hivi, Waibrania 13 mstari wa 16, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana. Ndiyo, katika kuhubiri Injili, katika kuendeleza hili neno lake Mwenyezi Mungu, katika kuhakikisha hakuna dhambi unatenda, unaishi katika utakatifu. Pia usisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezao Mungu. Tumeona wengine waliingia jehanamu kwa sababu hawakuwatendea wema waliokuja kwao wakiwa na njaa, waliokuja kwao wakiwa na kiu, waliokuja kwao wakiwa uchi. Wakaambiwa ondokeni, si wajui, endendeni nyinyi mliolaaniwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuyatenda mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni tuwe na upendo, na ukiwa na upendo utatenda mema na utawajali wengine. Nimalizie siku ya leo, Wafilipi 2 mstari wa 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Wadunia atasema tenda wema, nenda zako. Wadunia atasema msaidie, kesho usaidiwe. Lakini neno la Mungu linatuambia kila mtu na asiangalie mambo yake mwenyewe, hata kujishughulisha. Maana hata katika kuomba unaomba kwa sababu kuna jambo unataka we mwenyewe. Katika kufunga unafunga kwa maana kuna jambo unataka we mwenyewe. Lakini Mungu anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Acha Mungu na atusaidie. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Umetufunza kutenda mema na kushirikiana kwa wajali wengine ni mmojawapo ya dhabihu zinazokupendeza. Tusamee mahala na ambapo wamekuja kwetu wakiwa na njaa tukakosa kuwasaidia kuwapa chakula. Wamekuja kwetu wakiwa uchi tukawachekelea badala ya kuwafunika. Mungu wetu, tunaomba radhi, tunaomba ukatusamee Baba, na uturudishe katika njia zako, na ili tukatende wema na kuwatendea wengine yaliyo mema na kuwasaidia wanaohitaji kutoka kwetu. Mfalme wetu na Mungu wetu, maana unatuambia hilo ndilo linalokupendeza wewe. Tusamee Baba na utusaidie kuanzia siku ya leo, tuwe kama Ibrahimu mtumishi wako, na ambaye alitambua wakati ulimtembelea, alitambua kwamba hawakuwa watu tu wa kawaida. Mara ni nyingi tumekufukuza, maana ni watu wageni na ambao hatuwajui wamekuja kwetu wakitaka msaada. Baba, tusamee na utufungue macho yetu ya kiroho, na ili tukatambue nyakati za kutembelewa. Maana wakati uliwatembelea mji wa Yerusalemu, ulilia kwa sababu hawakuelewa siku ya kutembelewa kwao. Baba, tusamee na utuwezeshe kuelewa siku ya kutembelewa kwetu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Naitwa Benson Mwanza, endelea kunisupport, enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe na utabarikiwa. Kwaheri kwa leo.